Kwa kuwa ninyi ni miungu, ninyi ndinyi miungu. Angalia pale unapoishi. Je, panaonyesha Mungu wako au panatetea hali yako ya umasikini pale unapoishi? Ingelikuwa wametangaza kwamba kuanzia leo tumeamua sasa ile safari ya kwenda mbinguni tumeahirisha, tutaenda kwa mzee Nguvumali ndio patakuwa mbinguni pale kwako. Vipi, watu wangefurahia? Au wangekutana na kinyesi cha mtoto mlangoni wakasema, ya tumekombolewa ili tuletwe hapa kwenye hii hali ya hivi, hali ingekuwa mbaya. Lakini Yesu Mungu mwenyewe anatuagiza kuwa na hali ya namna. Kwa hiyo angalia. Sasa unakuta Mwadventista yupo kabisa, hata godoro hana, ila kwa kujadili lesoni ni hatari, ila godoro hana. Sasa unakuta anauma mgongo, anaweza kuja tumuombee kwamba amepata amerogwa, kumbe ni godoro. Godoro huwa lina tabia za kuvunja mgongo, hasa kama limeshaishaisha. Kama una godoro ulilonunua miaka 10 iliyopita, na kuhakikishia mgongo wako unaumwa muda si mrefu, lilishabonyea bonyea. Kwa hiyo ukilala, hizi pingili za huku mgongoni hazikai vizuri, zinapishana. Sasa zikishapishana, ukisikia hivi unasikia kama kitu kinatembea, unasema ni mama fulani, na ile jicho lake jekundu ni yeye kabisa huyu, kumbe ni godoro. Wewe nunua godoro, kesi itaisha. Mwisho la sivyo utaenda kwa mganga. Mganga naye lazima akupige hela. Kwanza atakukalisha kwenye ngozi, maana waganga wote ni watu fulani wajinga wajinga tu wenye umasikini wa kuwatoa.